Akaenda kule Burnley. Kule Burnley akaenda akashindwa, akarudishwa kule. Lakini kule wakarudi akamchukua akampeleka Bayern. Na si unaona Bayern sasa anafanya vizuri. Amefika kule akachukua taji. Na sasa hivi bado anaendelea kufanya vizuri. Ndio nimekwambia Enzo Maresca hataweza, hataweza, hataweza.
Manchester City waliendeleza rekodi yao nzuri ya kutopigwa mechi 7 mtawalia katika mashindano yote msimu huu. Mshambuliaji matata Erling Haaland kutoka taifa la Norway akifungia Manchester City bao lake la 19 katika mechi 17 za ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Ushirikiano wa The Terminator au ukipenda Erling Haaland pamoja na Tijjani Reijnders uliwezesha Manchester City kuitandika Westham magoli 3 bila jibu katika uga wa Etihad mbele ya zaidi ya mashabiki 52,000. Kwingineko, Chelsea maarufu The Blues walitoka sare ya magoli 2-2 na Newcastle United ndani ya uga wa St James Park. Nao Liverpool wakawatandika Tottenham Hotspur magoli 2-1 wakiwa wamepewa kadi nyekundu, na vile vile Arsenal wakaweza kuandikisha ushindi finyu dhidi ya Everton goli 1-0. Bao la kipekee la Arsenal likitiwa kimiani na Victor Gyökeres. Tunakwenda kuungana na shabiki shakiki wa Manchester City kutathmini yaliyomo kwenye ligi kuu ya soka Uingereza. Yes, mambo vipi watu wangu wa EPL Mtaani? Tunakujia moja kwa moja ukipenda mbashara kutoka kaunti ya Taita Taveta ndani ya jiji kuu la Voi. Mimi ni Kinda mkandamizaji Wycliffe Musau na tunakuletea show bab kubwa EPL Mtaani. Tunaungana na shabiki shakiki wa klabu ya Manchester City. Mambo vipi bro?
Bro, niko fiti, wewe vipi?
Mambo fresh. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Newton, shabiki mkubwa sana wa Manchester City.
Newton nani?
Newton Mwangemi.
Safi Mwangemi. Mechi ya Manchester City na klabu ya Westham magoli 3-0, unaizungumziaje mechi hiyo?
Mimi kwa muonekano wangu Manchester City walifanya vizuri na walikuwa na press vizuri. Pep Guardiola wale wachezaji aliwaunda vizuri ili kile kipindi cha kwanza wao wamefanya mashambulizi mazuri. Tukifika second half, kipindi cha pili ni kupanga panga tu mpira venye tu ilikuwa. Manchester City walifanya kazi nzuri na ilikuwa obvious lazima tuchukue ushindi, manake mabingwa kama Arsenal walikuwa kule mbele tayari, so lazima hata kama tulikaa kule hata dakika moja mbili, lakini tulifurahia na tukafurahia mchezo wenye walipiga. Walipiga mchezo mzuri sana Manchester City. Naam.
Nani alitamba kwenye klabu ya Manchester City hiyo siku?
Manchester City mwenye alitamba sana ni Erling Haaland. Erling Haaland alifanya kazi nzuri, manake alifunga mabao mawili na akapeana assist. Hata Rayan Cherki pia alifanya kazi mzuri sana. Alifanya kazi mzuri kwa muonekano wangu, is the best player.
Kipindi cha pili Westham walijaribu kukuja kutoka nyuma, unazungumziaje hilo?
Westham kipindi cha pili walipata chance opportunity kama ile ya Paqueta ile, lakini tuseme yani haikupangwa wapate hata bao. Walijaribu sana Westham, lakini hakuna venye walifaulu.
Kweli.
Tulikuwa tumejipanga vya kutosha.
Safi. Erling Haaland mshambuliaji kutoka taifa la Norway aliweza kufunga mabao mawili na vile vile akapeana assist moja, na amekuwa kitamba sana tangia msimu huu ulivyoingia. Unamzungumziaje Erling Haaland kufikia sasa, na unadhani bila Erling Haaland Manchester City wanaweza wakafikia katika nafasi ya pili walivyo wakati huu?
Kwa muonekano wangu bila Erling Haaland kule naona tunaweza dorora kidogo, maanake Erling Haaland anafanya kazi mzuri. Ukiangalia sasa hii yeye ndio ako na mabao mengi zaidi, ako na mabao 19, ambapo hiyo ndio vizuri. Erling Haaland is a good player. Yule ni mshambuliaji mzuri. Ukiangalia akipata opportunity hawezi akaachia. Kama ile bao lake la kwanza lile. Si unaona alipeana rebounds, goalkeeper akajaribu kuokoa, lakini bado still akascore. Ni mchezaji mzuri, anajua kufunga. Naam.
Na ukiangalia anaweza akawa top scorer mwishoni mwa msimu huu?
Mwishoni mwa msimu huu kulingana venye Pep Guardiola amemuunda yule jamaa, mimi naona atakuwa top scorer.
Kweli.
Kwa muonekano wangu
Nani wa kubishana naye?
sidhani kama kuna mwenye atabishana naye. Maana ukiangalia kina Thiago huko nyuma mabao 11 kwa 19, bado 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 uko mbali.
Safi. Pep Guardiola mkufunzi wa Manchester City aliweza kubadilisha wachezaji 7 ambao waliweza kucheza mechi ya Carabao, robo finali ya Carabao dhidi ya Brentford magoli 2-0, Man City wakiweza kupata ushindi kwa mechi hiyo, na akaweza kuwabadilisha wale wachezaji 7.
Akaweka wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza kwenye mechi dhidi ya Westham. Unazungumziaje hilo? Nadhani wale wachezaji walioletwa ndio waliweza kuleta ushindi wa magoli 3-0.
Kwa muonekano wangu mimi, Pep Guardiola kuna wachezaji wazuri. Si kikosi cha kwanza, si kikosi cha pili, kuna wachezaji wazuri. Sasa kwa muonekano wangu mimi, ukitaka upate performance mzuri, lazima ujaribu kile kikosi, kama hiki cha kwanza kitakuwa sawa, nikiweka hiki cha pili kitakuwa sawa. Kwa hivyo wote wana press, wanataka wana fight ile tunataka tushinde. So obvious lazima watafanya bidii zaidi. Japo mimi kwa muonekano wangu mimi sioni kama ile kikosi ilisaidia tu si tushinde. Juu kikosi cha kwanza kiko sawa na kikosi cha pili kiko sawa. And our target ni tushinde lile taji la Premier League. Yeah.
Na unadhani mtaweza kuwaondoa Arsenal pale juu?
Kwa muonekano wangu mimi tutaondoa. Naona tutaondoa manake kama ushindi wenye wamepata jana wame struggle sana na wamepata ushindi mwembamba sana. Ukicompare na mimi dhidi ya Everton, ukicompare na mimi nimeshinda ushindi mnono. Na kuna opportunities kama venye Haaland alipoteza poteza zile, ningepata mshindi mnono kabisa. Ukiangalia kama kwa mabao pia wale tushawazidi sasa hii goal difference tushawazidi. So probability kubwa 99% I can say it naweza chukua hii. Yeah.
Safi. Rayan Cherki ambaye alikuwa zamani alikuwa akichezea klabu ya Lyon ya Ufaransa aliweza kununuliwa kwa kima cha pauni milioni 35 na aliweza kujiunga msimu huu na klabu ya Manchester City. Kufikia sasa ana magoli 4 na assist 7 kwa mashindano yote akiwa mchezaji wa Manchester City. Unamzungumziaje Rayan Cherki?
Rayan Cherki kwangu mimi huyu ni mchezaji mzuri. Hata ukiangalia mchezo wake akiwa Lyon alikuwa mchezaji mzuri sana. Sasa venye amepatana na Pep Guardiola vile, nadhani atakuwa mzuri zaidi. Maanake ukiangalia vitu zenye anafanya kule ni maajabu niseme mimi, hata mimi sikuwahi kuona hata vitu kama zile hata Messi akifanya. He's a good player.
Wanamfananisha na Messi.
Haya, hawezi mfananisha na Messi. Messi a good player. Hiyo ni mimi sasa nimemfananisha sasa.
Kweli?
Naam.
Safi. Pep Guardiola kumekuwa na tetesi kumhusu kwamba huenda akaondoka pale Etihad mwishoni mwa msimu huu, na klabu ya Manchester City inasemekana kwamba wanatafuta Enzo Maresca ambaye ni mkufunzi wa klabu ya Chelsea kuweza kumrithi Pep Guardiola. Unadhani iwapo tetesi hizi ni za ukweli, licha ya kwamba Pep Guardiola aliweza kusema kwamba yeye hajafikiria mambo kama haya kuweza kuondoka Manchester City na wala hajui lolote, anasema zile ni tetesi tu za kawaida, lakini iwapo ni ukweli, unadhani kuna mkufunzi yoyote ndani ya ligi kuu ya Uingereza anaweza akamrithi Pep Guardiola?
Nadhani hakuna, kwa sababu Pep Guardiola yule ni mkufunzi mzuri. Manake ukiangalia historia yake, he has a good history. Amechukua mataji na Man City. Hata japo alikuja akatoa wale wachezaji wengine alikuwa nao, the likes kina Aguero, akawatoa wale ni wale ma legend na akachukua wengine anawaunda, na sasa na watakuwa position kama ile ile. Ukiangalia mtu kama Khusanov mwenye amekuja tu msimu, amejiunga na sisi msimu uliopita. Ukiangalia mchezo wake ulikuwa mbaya venye aliingia Man City. Alifika Etihad. Lakini ukiangalia sasa hii ameboresha mchezo wake. Sasa huyu jamaa ni mzuri. Umeona jana ameingia kule, hata kama alipewa dakika kidogo, but tuliprove yeye ni mzuri. Mimi sidhani kama kuna Enzo Maresca anaweza mreplace Pep Guardiola.
Manake Enzo Maresca amekuwa akiongelewa sana kwenye mtandao kwamba anashinda mechi kubwa, lakini ikifika mechi ya timu ambazo ndogo kama Leeds United, Brighton pale na Manchester United katika ubora wao msimu huu tunajua hawako vizuri vile, wanamtandika Enzo Maresca, lakini hatujazoea kuona hivyo na Pep Guardiola, kwa sababu Guardiola akipatana na timu yote ndogo anawatandika mabao mengi sana.
Naam, hapo mbeleni venye nimesema Enzo Maresca hawezi kumrithi mkufunzi Pep Guardiola. Manake Enzo Maresca though ni mzuri, juu ako na ule uzoefu wa kuchukua mataji. Ni mzuri lakini hawezi kamfikia Pep Guardiola. Naam. Kwa sababu Pep Guardiola yeye yule ni world class coach. Ukiangalia kazi yenye amefanya ni kazi mzuri.
Mataji 6 ndani ya misimu 9 kwa ligi kuu ya Uingereza.
Mataji 6 ambapo hakuna hata kocha amefanya hivyo. Hakuna mtu mkufunzi amefanya hivyo. I think hata kama atafika Enzo Maresca, ata take time ndo akuwe mkufunzi, na si muda kidogo, atachukua muda mkubwa kuwatengeneza wale wachezaji.
Though I don't think kama Enzo Maresca pia ni mbaya, maana ukiangalia ile kazi anafanya pale Chelsea pia ni mzuri kidogo, lakini hawezi fikia zile klasi za
Kweli wanamsifia Pep Guardiola kwa sababu ameweza kuwakuza makocha wengine ambao walikuwa wachezaji pale nyuma. Kwa mfano Enzo Maresca mwenyewe mkufunzi wa Chelsea alikuwa pale kwenye alikuwa kama assistant coach pale Manchester City akiwa chini ya Pep Guardiola. Vile vile tumemwona pale Vincent Kompany, zamani alikuwa mchezaji wa Manchester City, ameweza kupitia kwa mikono yake Pep Guardiola, na vile vile Mikel Arteta mkufunzi wa Arsenal, wote wameweza kulelewa na Pep Guardiola. Unazungumziaje hilo?
mimi kwangu mimi I can say Pep Guardiola ni venye nimekwambia huyu jamaa ni mzuri. Sasa unaona kama mtu kama Vincent Kompany. Vincent Kompany was a player in Manchester City. Akaenda kule Burnley. Kule Burnley akaenda akashindwa, akarudishwa kule. Lakini kule wakarudi akamchukua akampeleka Bayern. Na si unaona Bayern sasa anafanya vizuri. Amefika kule akachukua taji. Na sasa bado anaendelea kufanya vizuri. Ndio nimekwambia Enzo Maresca hataweza, hataweza, hataweza.
Safi safi Newton, tunaingia kwenye kitengo cha ubashiri wako. Hiki ni kitengo bila shaka huwa kinafafanua zaidi kwa faida tu ya mwekezaji, nani ataweza kubeba ama kuweza kushinda mechi fulani kwenye ligi kuu ya Uingereza. Tunampa shabiki mechi kama tano vile. Kwa hivyo utakuwa na bashiri, nitakuwa nakwambia mechi kati ya kwa mfano Manchester United nani ataweza kushinda dhidi ya Newcastle, alafu utaweza kupeana ubashiri wako. Unaweza ukasema over 2.5, over 1.5, goal goal, kichwa, hiyo yote inaruhusiwa, au sio? Safi. Mechi ya kwanza itakuwa Ijumaa hii, siku ya Ijumaa saa 5 usiku kati ya Manchester United, the great Manchester United dhidi ya Newcastle. Ubashiri wako wa mechi hiyo na nani atashinda?
Ubashiri wangu wa mechi hiyo mtu anaweza weka over 1.5 ili ile yani pesa yako usitupe.
Over 1.5 ni bao ngapi?
Over 1.5 ni bao 2.
Bao 2.
Zaidi ya bao 2.
Kwa hivyo haupigii upato Manchester kushinda?
Sipigii upato Manchester kushinda kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji wazuri wa Manchester na sasa hawako, the likes of Mbeumo hawako, Amad Diallo hawako hawa.
Safi. Jumamosi saa 9:30, nayo ni early kick-off, Nottingham Forest dhidi ya Manchester City, timu yako. Ubashiri wako na nani anaweza kushinda mechi hiyo?
Obvious ubashiri wangu hiyo weka over 3.5. Manake hawa mabao manne.
Bao ngapi?
Mabao manne, yani sisi tunapiga matatu kuendelea. Nottingham Forest wao watajitahidi wakipiga mbili, hii shauri ya.
Kwa hivyo hausemi Man City kichwa?
So hiyo Man City tayari ni kichwa, manake nimesema matatu kuendelea, wao wakipata mawili kuendelea, hiyo Man City weka kichwa.
Man City kichwa.
Yeah.
Safi. Jumamosi pia saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, Liverpool dhidi ya Wolverhampton Wanderers.
Hapo kwa ubashiri wangu hapo pia Liverpool kichwa. Ukiangalia Wolverhampton Wanderers sasa hii wanasuasua sana. Juu hata juzi ukiona wamepoteza tu penalty hivi. Wale wanasuasua sana.
Kwa hivyo unapigia upato Liverpool waweze kushinda.
Mimi nimepigia upato Liverpool.
Safi. Saa 12 pia siku ya Jumamosi, Arsenal ambao wanashikilia nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu ya soka Uingereza dhidi ya Brighton. Nani anaweza kushinda hiyo mechi na ubashiri wako tu kama shabiki wa klabu ya Manchester City?
Arsenal dhidi ya Brighton, hiyo ni game Arsenal kwao sio rahisi sana. Lazima watajitahidi. Siwezi nikapigia Arsenal upato wala Brighton upato. Hiyo unaweza cheza na over 0.5. Hiyo game ni ngumu. Hiyo ni bao moja kuendelea. Yeah.
Safi. Saa 2:30 vile vile Jumamosi, Chelsea dhidi ya Aston Villa. Chelsea wakiwa nyumbani Stamford Bridge. Nani ataweza kushinda au na ubashiriaje mechi hiyo?
Ukitazama Chelsea wamekuwa game kama ya nyuma ya Bournemouth wametoka draw. Hiyo game nyingine ya juzi wametoka draw. So hiyo ingine ya Arsenal pia. So hiyo ingine Chelsea wanaweza shinda japo kama watajitahidi. Aston Villa pia sio rahisi.
Walimpiga Arsenal.
Aston Villa alimpiga Arsenal. Kwa hivyo mpaka Chelsea ajipange. Japo mimi hapo nimepigia Chelsea kipato kikubwa kwa sababu wako nyumbani.
Safi. Mechi ya mwisho Jumapili hii inayokuja saa 1:30 saa za Afrika Mashariki, Crystal Palace dhidi ya Tottenham Hotspur. Nani ataweza kushinda na ubashiri wako wa mechi hiyo?
Tottenham Hotspur wamekuwa wanapoteza vibaya vibaya. Japo Crystal Palace sio mbaya vile. Japo mimi napigia Tottenham upato sana. Tottenham unaweza mwikia kichwa.
Unapiga Palace.
Yeah.
Safi sana. Bila shaka mtazamaji, huyo ni shabiki wa klabu ya Manchester City ambaye anajulikana kama nani? Newton Mwangemi, ambaye anasema kwamba Spurs wataweza kushinda dhidi ya Crystal Palace na vile vile Manchester City watapiga Nottingham Forest. Naam, hapo ndipo tunahitimisha show yetu babu kubwa EPL Mtaani hadi Jumapili ijayo. Kwa heri.